Ikiwa leo ni Septemba 25 ya mwaka 2023, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, sifa na utukufu vikurudie wewe. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako mwingi unaobubujika kila kukicha katika maisha yetu. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema Mfalme Mkuu. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza na ile aya ya 32. Neno la Mungu linasema, huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Inatupasa kulinganisha tabia zetu na kiwango kisichokosea cha sheria ya Mungu. Ili kutimiza jambo hili, inatupasa kuchunguza maandiko, tukipima mafanikio yetu kwa neno la Mungu. Kwa njia ya neema ya Kristo, mafanikio ya juu kabisa katika tabia yanawezekana, kwa kuwa kila roho inayokuja chini ya mvuto unaoumba upya wa Roho wa Mungu inaweza kubadilishwa katika akili na moyo. Ili kuelewa hali yako, ni lazima kujifunza Biblia na kukesha katika maombi. Mtume anasema, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa? Hebu wajinga wasibaki katika ujinga. Hawawezi kubaki katika ujinga na wakutane na akili ya Mungu. Inawapasa kuutazama msalaba wa Kalvari na wapime roho kwa thamani ya sadaka iliyotolewa pale. Yesu aliwaambia waumini wote, ninyi ni mashahidi wangu, ninyi ni watenda kazi pamoja na Mungu. Hilo likiwa la kweli, ni kwa juhudi kiasi gani kila mmoja anapaswa kujitahidi kutumia vizuri kila fursa ili kuwa watendakazi wenye ufanisi, ili kwa bidii wasiwe walegevu, wakiwa na juhudi katika roho zao, wakimtumikia Bwana. Kila talanta ambayo imetolewa kwa wanaume na wanawake inapaswa kufanyiwa mazoezi ili iongezeke katika thamani, na maboresho yote yanapaswa kusalimishwa kwa Mungu. Ikiwa kuna dosari katika tabia, katika sauti, katika elimu, huhitaji daima kubaki katika hali hiyo. Inakupasa daima kujitahidi ili kufikia kiwango cha juu zaidi katika elimu na katika uzoefu wa kidini, ili uwe mwalimu wa mambo mema. Kama watumishi wa Mfalme Mkuu, inakupasa kugundua kuwa uko chini ya uhitaji wa kujinoa zaidi mwenyewe kwa kutazama, kujifunza na mawasiliano na Mungu. Neno la Mungu linaweza kukufanya kuwa mtu mwenye busara, kukuongoza na kukukamilisha katika Kristo. Mwokozi aliyebarikiwa alikuwa mfano usio na kasoro kwa wafuasi wake wote kuiga. Ni upendeleo unaotolewa kwa mtoto wa Mungu kuelewa mambo ya kiroho, kuweza kusimamia kwa busara kile ambacho kinaweza kuwekwa chini ya usimamizi wake. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, katika sehemu ya tafakari zaidi mwandishi anauliza, ikiwa nitamuiga Kristo katika kukuza kila talanta ambayo Mungu amenipa, itabadilishaje maisha yangu binafsi na ya kitaaluma? Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo, somo lilosema Mfalme Mkuu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.